Kumbuke na wewe kwa jina la Yesu, akupe tumaini la moyo wako, akupe hitaji la moyo wako. Umetafuta kazi pasipo majibu, lakini nakwambia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, lazima kuna simu itapigwa juu yako, kuna kazi itakutafuta kwa jina la Yesu. I prophesy today in your life. Ninatabiri juu ya maisha yako siku ya leo, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, iko simu itakutafuta na utaitwa kazi usiyekuwa na kazi. Ninafungua malango yako kwa jina la Yesu. Usijiite mimi ni mtu nisiyekuwa na kazi. Usijiite mimi ni mtu niliyechoka. Usijiite mimi ni mtu mgonjwa mgonjwa. Usijiite mimi ni mtu niliyeshindwa shindwa. Kuanzia leo tabiria maisha yako kwa jina la Yesu. Tabiria maisha yako kwa jina la Yesu. Prophesy for your life in Jesus name. Usijiite uliyelaaniwa, usijiite uliyeshindwa, usijiite mtu uliyekata tamaa. Kuanzia leo sema mimi ni mtu niliyebarikiwa, nimetoka kwenye laana, nimetoka kwenye mikosi, na siku ya leo na mimi nayafufua maisha yako uliyeitwa mifupa mikavu. Leo ninasema wewe ni jeshi kubwa kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu uliyebarikiwa kwa jina la Yesu. Kuna watu walikusukuma kwenye mateso. Kuna watu walitaka uangamie. Kuna watu walitaka ufe kwa ajali. Kuna watu walitaka ndoa yako yani isambaratike kabisa. Walikusukuma kwenye matatizo, lakini nasema hivi, yule aliyekuzika hakukuzika bali alikupanda kwa jina la Yesu. Aliyekuchimbia shimo amekufukia chini, alijua amekuzika, kumbe amekupanda. Nasema utaota, utaota, utaota. Wewe ambaye walikuchimbia kaburi, walijua wamekufukia, walijua wamekuzika, hawakujua kumbe wamekupanda. Hawakukuzika, walikupanda. Sema nimepandwa, nimepandwa, sikuzikwa, nimepandwa. Amina, amina. Kuna watu wamewaza, wamefikiri maisha yangu haya yatakuwa hivi hivi mpaka mwisho, maisha yangu haya nitaishi hivi hivi, ni maisha ambayo yani nimekata tamaa. Nasema usikate tamaa, mwanadamu unayenisikia, usikate tamaa kabisa, maana unamwabudu Mungu anayeishi. Don't give up, usikate tamaa. Mungu bado ni mwaminifu. Pale kwenye jangwa, pale unapozama kwenye maumivu, huo muda chukua kuzama kwenye maombi, anza kumtafuta Mungu kwenye maombi. Watu wanapokuacha, anza kumtafuta Mungu kwenye maombi. Watu wanapokukimbia, mtafute Mungu kwenye maombi. Watu wanavyokusema sema, mtafute Mungu kwenye maombi. Don't cry woman, don't cry. Nasema usilie mwanaume, usilie mwanamke. Mungu ni jibu la maisha yako. Maana yake kwamba watu wanaweza kukukimbia, lakini Mungu hawezi kukuacha. Watu wanaweza kukutelekeza, lakini Mungu hawezi kukutelekeza. Mume anayekuita sweet darling, anayekuita my carpet, iko siku atakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Nasema kwamba mtu mmoja ambaye umeumizwa, una kidonda kwenye moyo wako, kuna mtu ulimwamini lakini amekuingiza kwenye shimo. Nasema yuko Mungu atakaye kutoa kwenye hilo shimo. Acha kulia, acha kulia, wakati wako unakuja. Ninampenda Mungu kwa sababu wewe si wa kwanza kupita kwenye shida. Ukisoma kwenye Biblia, watu wote waliotenda makubwa walipita kwenye mazito. Kuna watu walitupwa kwenye jangwa, watu waliachwa kwenye nini? Kwenye jangwa, mahali ambako hakuna maji, mahali ambako ni ukame mtupu. Lakini Mungu alitenda muujiza katikati ya jangwa, maji yakatoka katikati ya jangwa. Hata na wewe ulioko kwenye jangwa, yuko Mungu atakayeitapisha jangwa litapike maziwa, si maji, itatapika maziwa. Kwa hiyo simama imara, simama imara, kwa kuwa unaishi, kesho yako inakuja. Kesho yako inakuja. Kwa kuwa hujagonjeka, wewe ni mzima, unaamka, una uhai, ujue Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. That's why God give you another day. Jana ulishindwa, Mungu anakupa kesho. Kwa hiyo hata wewe kwa kuwa ni mzima, iko kesho yako.
Wanaokusukuma wote waaibike, wanaokusukuma wote waanguke. Nasema Bwana kusimamie kwenye kazi yako. Bwana kusimamie kwa kibali cha bosi. Bosi akutazame tena. Bosi akupende tena. Wewe ambaye ulikataliwa, walifunga ndoa yako, nasema nafungua kwenye ulimwengu wa roho, malaika wa connection waiconnect ndoa kwa jina la Yesu, waiconnect ndoa kwa jina la Yesu. Nipigania. Sasa fungua kitabu chako nikuoneshe kitu cha baraka, mtumishi wa Mungu, na kwenda kwa haraka leo, alafu tupate muda wa kuomba. Amina. Nimesema somo langu, walidhani wananikimbiza, kumbe wananisukuma, wananisindikiza kwenye baraka zangu. Walizani wananikimbiza, kumbe wananisindikiza kwenye baraka zangu. Nikasema kwamba sometimes God use your enemies to push you in your success. Without them to know God used them to push you in your success. But I know utafika kwenye baraka zako kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu amewatumia adui zako kukusukuma wewe, kukusogeza wewe kwenye baraka zako. Kwa hiyo maadui wengine wanaosema tuone kama ataolewa, mwenye sura imekaa kama pikipiki iliyochoka ya boksa, huyo aliyekaa kama matairi ya greda, huyo miguu imekaa kama spoku za baiskeli, huyo sura yenyewe ni mweusi kama gunia la mkaa, tuone kama atapata mke, tuone kama atapata bwana. Waache wasemeseme, waache waongeongee. Wanavyoongeongea wanakutengenezea umaarufu, wanakutengenezea connection. Waache wasemeseme, waache watu wakuchambechambe, eti ni kanisa gani hilo? Kanisa lipo kwenye mahema hema, kanisa lipo kwenye mabanzibanzi. Hao tuone kama watafika mahali. Nasema kwamba wakati utafika, zitajulikana kati ya mbivu na mbichi. Wakati utafika, wanaokuzodoa wewe watajua unaye Mungu unayemtumikia. Maana Mungu amesema mimi sichelewi wala siwahi, ila ninatenda kwa wakati. Sema Mungu atanitendea kwa wakati. Danieli 6:4, kitabu cha Danieli, Danieli sura 6 mstari wa 4 mpaka wa 28. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Danieli sura 6 mstari wa 4 mpaka wa 28. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshitaki Danieli. Sikia hiyo. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta nini? Wakatafuta sana nini? Sababu za kumshtaki nani? Danieli. Wako watu wanatafuta sababu ya wewe kukuingiza kwenye shimo. Wako watu wanatafuta sababu za wewe ukatalike, uachike, uonewe, lakini hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Anayetafuta sababu hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hiyo sababu itageuka kuwa daraja la wewe kukanyaga na kufika kwenye muujiza. Sema amen.